Tukiachana na taarifa yake Timothy Kipnusu, sasa tuangazie taarifa ya tanzia hapa ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameongoza WaKenya wengine katika kuomboleza kifo cha mwanariadha wa mbio za masafa marefu Agnes Jebet Tirop, huku akiwataka polisi kuhakikisha uchunguzi wa kubaini chanzo cha kifo chake. Mwili wa Tirop ulipatikana Jumatano nyumbani kwake Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet. OCPD wa Iten Tom Makori, ambaye aliongoza maafisa wa upelelezi hadi eneo la tukio, alisema Tirop alidungwa kwa kisu shingoni. Tirop mwenye umri wa miaka 25 alikuwa kwenye timu ya Kenya iliyoshiriki michezo ya Olympiki ya hivi punde al-maarufu Tokyo 2020 nchini Japan.
Jana masaa ya tuseme ni usiku kitu saa 2 ikielekea saa 3, ripoti ilikuja kwa station Iten Police Station ikiletwa na babake yule ambao tunasema saa hii ni marehemu Agnes Tirop. Akaleta ujumbe ya kwamba huyo msichana wake ajulikani mahali yako. Lakini leo asubuhi marehemu ambaye ni Agnes Tirop, jamii yake na bwana yake, jamii yake walikuja station katika hali ya kufuatilia yale maneno ya jana ya kwamba yule Tirop alikuwa amepotea. Lakini iko maneno ambayo ilitoka kwa jamii ya bwana yake Tirop ambao walisema ya kwamba bwana alikuwa amepigia wasasi akilia, akiwaelezea kwamba Mungu amsamehe, iko kitu ambayo amefanya.
Yule mtu mwenye kufanya hii kwa kulingana na sheria yetu ya Kenya na ya ulimwengu wote na kwa Mungu, ndiye labda apatikane na atibu ile kisheria inatakikana na mwenye wa Mungu, ile atibu anapatia mwenye kutenda kitendo kama hicho iendelee. Otherwise, poleni sana na ni masikitiko.
We are asking our athletes and coaches, especially those who are very close to her, to become, so that we know the reasons as to why such a heinous act took place. We will also, as a federation, the president of Athletics Kenya will issue a statement also on the same. And from there, when we have all the information and the facts at hand, is when now the federation can decide what is the next step they can take.